Mtu wa kwanza kujikubali ni wewe. Wewe ukijiona mbaya, kila mtu utamuona kwamba anakuona mbaya. Na wewe ukijiona mzuri, kila mtu utamuona kwamba anakuona wewe mzuri. Wewe ukijiona ufai, kila mtu utamuona kwamba anakuona ufai. Na wewe ukijiona unafaa, kila mtu utamuona anakuona kwamba unafaa. Kila kitu kinaanza na wewe. Jikubali. Jikubali vile ulivyo. Kama wewe ni mwembamba, watu wanakuambia kwanza kama mtu kenyewe kembamba ako kanasukumwa tu na upepo. Waambie mimi ni mwembamba ambaye najikubali. Siku za leo watu wanakimbizana na unene. Kwanza wewe mwenyewe mnene, waambie yes, mimi ni big but beauty. Mtu mwenyewe mweusi waambie yes, I am black but beauty. Unaanza kujikubali mwenyewe. Najipenda na unene wangu, najipenda na wembamba wangu, najipenda na weusi wangu, najipenda na weupe wangu, najipenda na chocolate yangu. Kile chochote ambacho wengine wanakiona kama ni udhaifu, wewe unakipaka rangi. Na mara kwa mara unakimarket, una market jinsi ya faida. Juzi nilikuwa nasoma kwenye mtandao, wanaeleza wa mama wanene, wanasema faida na uzuri wa mke mnene. Kwa sababu watu wamesema sema sana, punguza tumbo, punguza nini, fanya nini. Sasa wamekuja na wamechukua yale madhaifu ambayo watu wanayasema, wameyapiga rangi. Kwambia, yani wamemwelezea mama mnene pale mpaka unatamani kuoa mtu mnene. Kwa sababu amesifiwa, faida zake ni nyingi mpaka unasema wow, kumbe wamama wanene wana faida jamani. Lakini wamepiga zile rangi, wamejikubali mpaka watu wa mtandao wanaona kwa kweli watu wanene sasa kumbe wana faida. Kwa hiyo jikubali. Na jambo la tatu, kanuni ya tatu, mtu wa kwanza wa kusababisha matatizo ni mimi mwenyewe. Ukweli juu ya nafsi yangu. Hapa nazungumzia ukweli juu ya nafsi yangu. Wewe ndio unayejua ukweli kuhusu maeneo yako ya nguvu. Wewe ndio unayejua ukweli kuhusu madhaifu yako. You know the truth. Kwa hiyo mtu ambaye ataweza kusababisha matatizo au kutokusababisha matatizo ni wewe, because you know the truth. Unajua sasa kama kwenye eneo hili nikipewa hapa siwezi, hapa nisikubali, alafu nikaingia shimoni. Hapa nisijifanye sijui wakati hii kitu naweza kuifanya. I can do this. You know the truth about yourself. Kwa hiyo simama na ile truth. Usifanye uongo, usifanye utapeli. Speak the truth. You know the truth about your life. Ndoto zako zinaweza zikakatishwa tu kwa kuzungumza uongo kinyume na wewe ulivyo. Kama wewe una madhaifu fulani, basi usijisafishe na kujifanya kwamba unavaa kofia ya mtu mwingine. Be yourself. Uwe wewe kama wewe. Mtu kama atakupenda, akupende vile ulivyo. Mtu kama atakuchukia, akuchukie, lakini ameupata ukweli. Sio umepata mchumba anataka kukuoa, alafu unamwambia mimi kwa kweli sijawahi kutana na mwanaume kabisa, wewe ndio utakuwa mtu wangu wa kwanza. Na kule Tukuyu na watoto watatu wako kwa bibi. Kwa hiyo kijana anaanza kujua sasa nimepata bikira, hajawahi mjua mume. Speak the truth. Kama ndege anapeperuka, apeperuke. Mungu akukuumbia ndege, atamleta mume. Unajua sasa nikisema ukweli kandege kenyewe katapeperuka. Kaache kandege kapeperuke ili mume aje. But speak the truth. Ili mtu akiamua kusuka anasuka, akiamua kunyoa ananyoa. Migogoro niliyoiandika hapo mingine ni hii. Mtu anaingia kwenye ndoa akiwa anajua fulani yuko hivi, akifika kule anakuta ni kitu kingine. Kwa sababu ya kutozungumza ukweli. Na jambo la nne, mtu wa kwanza ambaye ni lazima nimbadilishe ni mimi mwenyewe. Kujiendeleza. Hapa nazungumzia kujiendeleza. Kabla Sijataka kubadilisha mtu yeyote. Mtu wa kwanza kabisa wa kumbadilisha ni mimi mwenyewe. Jiendeleze. Watu wengi wanataka ndoto zao zitimie, lakini hawana mpango wa kujiendeleza. Kujifunza semina kama hizi, haya ni maarifa unaongeza. Ukisikia mahali kuna kitu cha kujifunza, usikae nyumbani. Usilalelale tu kwamba ataniambia nini, me I know everything. You don't know. Ukisikia kwanza mtu anasema mimi najua kila kitu, huyo ni mpumbavu. Sifa ya mpumbavu ni nini? Hajui, lakini anadhani anajua. Foolish. Hajui. Kwa hiyo wewe usifanane na huyo. Jiendeleze. Sio kwenye semina tu. Dunia ya leo inahitaji ujue vitu vingi. Ikifika wakati wanataka sijui kutengeneza sabuni, wewe unajua sabuni, unatengeneza. Ikifika wakati wanataka sijui mtu anayejua kompyuta, wewe unajua. Usijikatie tamaa tu ukabaki na kakitu haka kamoja. Jiendeleze. Lazima uwe multipurpose, yani kila mahali ukitupwa, ukidondoshwa popote, wewe una faida. Ukidondoka kwa bahati mbaya popote, wewe unafaa. Unaweza tumika anywhere. Jiendeleze. Uwe na fani mbalimbali. Mimi nilisoma nikasoma mambo ya uongozi. Kwa nikikutana na kazi yoyote inayohusiana na leadership, niko well good. Nasimama napiga kazi za uongozi. Nimesoma Biblia, nimesoma theology, nimesoma divinity, nimesoma sijui nini, mambo ya Biblia nimesoma. Ilikuwa imetosha kabisa kusema mimi nimesoma Bible school miaka 9, inatosha kabisa naijua Biblia. No. Nikasoma tena, nikasoma mambo ya counseling. Kwa hiyo nikipita mahali popote kwenye issue ya counseling na professional, sio ile counseling ya kusomea uchochoroni ya kubangaiza bangaiza. Professional kabisa ya kucancel watu wa aina zote zile duniani. Nimesoma hiyo. Nimesoma mambo ya psychology. Ukikutana na mambo yanayohusiana na psychology, umefika. Nimesomea hiyo. Sasa mchungaji, psychology ya nini? Lakini nasoma kwa sababu kuna mahali ambako unaweza ukadondoka ghafla na ukahitajika kufanya kitu fulani. Lazima kila kitu utakapodondoka mahali una idea, una knowledge ya kitu fulani. Jiendeleze. Usilizike na mahali ulipo. Mimi nakutana na vijana wadogo kama ninyi, hamjui hata Kiingereza. Yaani wewe bado mchanga, bado una nguvu, hata Kiingereza hujui. Alafu umelizika kwamba wana wazazi wangu wenyewe wako vijana hapa wana nguvu, lakini mdebwedo, kila kitu wazazi. Au unajua wazazi wangu mimi hawakunisomesha. Au unajua serikali yenyewe. Sasa serikali inahusika nini? Serikali inahusika nini? Au unajua sasa Magufuli anahusika nini? We bado una nguvu, unashindwa kusoma hapo, una nguvu, unashindwa kujiendeleza. Ukiwa mzee utakuwaje? Maisha yako yatakuwa magumu. Maisha yako yatakuwa ya shida, kwa sababu kichwani kuko kutupu. Mimi naonaga wazee anapiga na miaka 70 lakini bado anaitwa kufanya kazi za part time mahali. Hapa chuo kikuu nakutanaga na maprofesa, mzee ana miaka 75 yuko chuo kikuu hapa anaitwa anapiga kazi za part time. Anakuja hawezi hata kusimama darasani, lakini ana knowledge nyingi, anakaa kwenye kiti. Alafu anashusha lecture, wote pale mnatoka mmeblow. We kijana umekaa tu kwenye TV, mara East Africa, mara ITV, mara hivi na lile kina Joti wameshaanza au bado? Ndio mambo umekalia. Shinda kwenye mtandao kila siku. Yaani wewe kila mtu akikutafuta huko, kila dakika huko online. Saa 11 asubuhi unaangalia hivi kwenye WhatsApp, unamwona yule yuko online. Ukimchokoza tu halo, tayari kashajibu, hey, vipi wangu, vipi ushaamka? Jamani, yani mimi sijalala hapa, nakwambia niko na chat kweli, hebu nitumie clip fulani. Unalala saa ngapi? Unafanya kazi saa ngapi? Ikifika wakati wa breakfast unakuta asubuhi yuko online, mchana yuko online, jioni yuko online, usiku yuko online. Hivi wewe unalala saa ngapi?
Huyu anafanyaga kazi saa ngapi? Huyu anasomaga saa ngapi? Huyu anajiendezaga saa ngapi? Every time yuko online. Alafu nataka ndoto itimie. Itatimia ndoto gani? Utapata ndoto gani ambayo itakayotimia kwa mtindo huo? Hujiendelezi, unafanya mambo yasiyo na maendeleo. Tumia wakati wako wisely, jiendeleze. Kama kuna kakosi ka Kiingereza, nenda kapambane mpaka ujue Kiingereza. Dunia ya leo ni ya Kiingereza. Nionyeshe simu hapa inayoongea Kiswahili. Leta simu hapa ambayo inasema WhatsApp kwa Kiswahili. Simu zote ziko Kiingereza, kuanzia inbox, outbox, clips, video, message, nini, everything, instruction zote za Kiingereza. Wewe hutaki kusoma Kiingereza, utafika mahali utaweza, utakwama. Watasema hapa sasa hivi hata hivi vikazi vidogo vidogo. Unajua sasa hivi Watanzania mpati, wakati Watanzania wengine wanafuatilia mpati ajira kwa sababu mnalalamika serikali inaleta wageni kutoka nje. Mimi kwa naongea na mzungu mmoja hoteli moja hivi ya watalii kule. Meneja wa hoteli katoka nchi jirani. Wale wanaosafisha na kutandika vitanda wametoka nchi jirani. Wanaofanya usafi wa vyumba wametoka nchi za jirani. Wanao mlinzi anayefungua geti, watchman, katoka nchi jirani. Sio Mtanzania. Watanzania wako wapi? Nikamuuliza yule meneja, yule mtu wa hoteli, mbona wewe hoteli yako kila mtu umeajiri watu wa nje wakati wazao wenyewe wako hapa? Akasema hawana shule. Hawana shule. Mimi nataka muhudumu ambaye atasafisha chumba cha mgeni, akikuta kuna kitu kimeharibika, yule mpangaji aweze kuwasiliana naye, amwambie mzee, kuna kitu kimefanya 1 2 3, bonyeza pale. Mimi nataka muhudumu ambaye mgeni akija anashindwa kufungua maji ya moto, huyu dada ataenda kumwelekeza, amwambie okay, unazungusha hivi, unaenda huku, unakata hivi na hivi, maji ya moto yanatokea. Sasa wabongo, Mbongo hata akikutana na mzungu barabarani hawezi hata kumwelekeza njia, anamwambia okay, sasa kunyoka maana yake nini? Kunyoka si ni snake, okay? Snake, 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 snake. Jiendeleze, panua ufahamu wako. Wakisema kuna semina ya ujasiriamali mahali fulani, upo pale. Wakisema kuna semina ya vijana mahali fulani, upo pale. Wakisema sisi kuna nini, upo pale. Knowledge yako inapanuka, akili yako inapanuka. Kwa hivyo unaposoma, unapojiendeleza kule ndani, katika psychology tunasema thinking capacity inakuwa. Uwezo wako wa kufikiri unakuwa mpana. Uwezo wako wa kupima mambo, reasoning ability inakuwa kubwa. Yaani likija jambo unalifikiria kwamba nikifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo nikifanya hivi bora nifanye hivi ili iwe hivi. Hiyo inaitwa reasoning ability. Inakuzwa na kujiendeleza. Kadri unavyoushughulisha ubongo wako ndivyo ambavyo akili ya mwanadamu ni kama rubber band. Ile rubber band unaweza ukaivaa mkononi hapa ikawa kama bangili. Lakini hiyo rubber band ukiivuta unaweza ukaivaa hata kwenye bega hapa. Yenyewe inavutika, inahitaji tu uivute. Hiyo hiyo rubber band unaweza ukaivaa hata kichwani kabisa, ukaizungusha kichwani na ikakaa. Yenyewe huwa inategemeana wewe mvutaji unaivuta mpaka wapi. Ndivyo akili ilivyo. Akili ukiilaza na yenyewe inalala. Ukiishughulisha na yenyewe inaamka, inafanya kazi. Kwa hiyo jiendeleze. Adui wa kutofikisha maono yako mbele ni hali ya kuridhika na kujiona kwamba huna haja ya kujiendeleza. Jiendeleze.